Lakini kwa kweli nawapongeza sana, nawapongeza sana kwa hatua hii. Ni sehemu ya mazoezi, lakini pia tumeliheshimisha jeshi mbele ya jamii. Hongereni sana sana sana. Kama ambavyo imegusiwa na watangulizi wangu, lakini pia kama ambavyo tumetoa taarifa rasmi, Jeshi la Magereza limeandaa maadhimisho ya miaka 64 baada ya uhuru, maadhimisho ambayo yanaanza leo na kilele chake kitakuwa tarehe 26 mwezi huu, eneo hili hili la Chuo cha Magereza Ukonga. Lengo la maadhimisho haya pamoja na mambo mengine ni kuielimisha jamii majukumu ya Jeshi la Magereza, ni kuielimisha jamii kufahamu chombo hiki muhimu majukumu yake ni yapi na kinafanya shughuli zipi ambazo kipo kwa mujibu wa sheria. Tunalo jukumu la ulinzi na usalama wa wale wote wanaoletwa magerezani kwa mujibu wa sheria. Lakini jukumu jingine la msingi sana, tukiwapokea magerezani, tunalo jukumu la kuwabadilisha mienendo na tabia, lakini kuwapa ujuzi, elimu na maarifa. Matarajio ni kwamba wakimaliza vifungo vyao, wakimaliza muda wa kuwa magerezani, watoke wakiwa wamebadilika tabia, wasirudie kutenda makosa, wasirudie kutenda uhalifu, lakini la muhimu zaidi watumie ujuzi, elimu na maarifa kwa ajili ya kufanya shughuli halali za kujipatia kipato. Wasipotenda uhalifu, kama jeshi tumechangia swala la ulinzi na usalama na amani kwenye jamii. Lakini pia wakitoka wakatumia ujuzi waliopata kwa ajili ya kuendesha shughuli zao. La kwanza tumechangia swala la utulivu na amani kwenye jamii, lakini pia shughuli ambazo wanazifanya za uzalishaji kwa namna moja ama nyingine zinachangia kukua kwa uchumi wa mtu mmoja mmoja, wa jamii nzima, lakini taifa kwa ujumla. Kwa hiyo maadhimisho haya yameanza leo rasmi, na kwa hapa Dar es Salaam tumekuwa na matembezi ambayo yana umbali wa takriban kilomita 5. Lakini nchi nzima, mikoani, lakini kwenye magereza yetu wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii. Lakini kubwa zaidi tunayo mabanda ya maonesho. Haya mabanda yapo kwa ajili ya kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Jeshi la Magereza ikiwa ni sehemu ya urekebishaji wa wale ambao tunawahifadhi magerezani kwa mujibu wa sheria. Na kauli mbiu ya maadhimisho haya ni ushirikiano wa Jeshi la Magereza na jamii kwa urekebishaji wenye tija. Lengo la kauli mbiu hii ni kuonyesha umuhimu wa jamii katika jukumu la urekebishaji. Jamii inalo jukumu muhimu katika kuchangia kwenye hili jukumu la kuwarekebisha wale ambao tunakaa nao magerezani, lakini kubwa zaidi kuwapokea pale wanaporudi kwenye jamii. Kwa hiyo nitoe wito majirani waje katika viwanja hivi kupita kwenye mabanda yetu ambapo wataona shughuli mbalimbali zinazofanywa na Jeshi la Magereza. Kutakuwa na maafisa na askari na wataalamu kwa ajili ya kutoa ufafanuzi wa yepi tunayafanya. Lengo ni kuielimisha jamii kuhusu majukumu yetu, lakini kuishirikisha jamii kwa sababu jukumu hili ni mtambuka, ni jukumu letu sote, si la Jeshi la Magereza tu. Jeshi la Magereza lina wajibu huo, lakini jamii pia kwa ujumla ina wajibu huo. Kwa hiyo niendelee kutoa wito wananchi kuendelea kujua majukumu ya Jeshi la Magereza, lakini pia wafike kwa wingi katika viwanja hivi kuanzia siku ya leo mpaka tarehe 26. Huko vituoni shughuli mbalimbali zinaendelea, lakini iligusiwa pia tutakuwa na michezo mbalimbali. Baada ya tukio la uzinduzi, tutaelekea kwenye viwanja vilivyoko karibu na gereza Ukonga kuangalia michezo mbalimbali, lengo ikiwa ni kusherehesha Siku hizi ambazo ni muhimu sana kwa jeshi letu la magereza, na ni wakati wa kujitathmini tulipotoka, tulipo na tunakoelekea. Baada ya kusema hayo, niwatakie kila la heri katika maadhimisho haya, na sasa niko tayari kwa ajili ya tukio la uzinduzi rasmi. Asanteni sana.
Nitahesabu 1 mpaka 3. 1, 2, 3.